Wangapi wanakubali kwamba taarifa zinawaumiza? Taarifa ya familia uliyoiona ya kwenu, ya mama yako mzazi, inakuchanganya. Taarifa ya afya yako na ya miaka yako yenyewe inakuchanganya. Na taarifa zako binafsi, kuna taarifa ambazo hakuna mtu anajua. Wanataka kupona. Sikiliza, moja ya silaha ya shetani, sema hehe, ni kukutisha. Wangapi wananielewa? Moja ya silaha ya shetani ni kukutisha. Hebu fanya hivi kama unamtisha mtu. Uliwahi kutishwa? Ungapi waliwahi kutishwa? Na akaondoka spidi mpaka Kibongoto. Moja ya kitu ambacho hujakielewa kwa Yesu, ujasiri. Leo nataka watu wapone. Yesu ameniambia ni dakika 15 ikizidi 30. 15. Itakuwa ni fire ambayo haijawahi kuonekana. Fire. Umepokea taarifa za ugonjwa. Umepokea taarifa ya ndoa yako. Moja ya vitu ambavyo umefanya, ambavyo nimekuhubiria sana, nimekuambia wewe pamoja na una taarifa zote za kwako ulizozirekodi zinakupigisha kona mpaka kwa mganga, bado wewe ni mtoto wa Mungu. Hebu inuka, nenda waambie watu wawili, bado wewe ni mtoto wa Mungu. Pamoja na kitu ulichokifanya, bado wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie. Na taarifa zimeganda moyoni mwako. Kuna vitu umevifanya mpaka vimeganda moyoni mwako. Unadhani kwamba hautapona. Leo unapona kirahisi. Kirahisi. Halo. Una taarifa umepewa kuhusu ndoa yako. Enyewe umeanza kuomba, sijui unaombea miti, unaombea kwa sababu wewe ni mwoga. Jaza ujasiri. Watu wengi wanaogopa taarifa. Wengi, hata mimi. Ila baada ya kujenga ujasiri, ukiona watu wamefanikiwa, sio hela tu, wamefanikiwa kupita milima, hawaogopi taarifa. Hawaogopi taarifa yoyote inayokuambia mama yako alifia hapa na wewe utafia hapa. Mwambie mimi siwezi kufa hapa, alikufa yeye. Mume wako alikufa hapa, alifia hapa akidai haki. Mwambie hivi, haki yangu mimi nabeba. Na hapa hafi mtu. Mke wako alifia hapa. Baba na mama waliachana hapa. Unajua una taarifa. Wangapi wanasema ni kweli nina taarifa humu ndani ambayo inanitesa. Twende. Mbona mikono hamna? Nina ugonjwa kweli ambao taarifa yake sio nzuri. Yaani hapa kila nikienda nasema kweli nitapona. Wangapi wana taarifa hizo? Una taarifa ya pombe kwenu kwamba mapipa bado yanapikwa. Mapipa yatapikwa sana pombe na chang'aa. Lakini kimpata mtu ambaye haogopi taarifa, mapipa yanapinduka. Halo, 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 halo. Mtu mmoja asimame aseme ni kweli. Mtu mmoja asimame aseme ni kweli. Sikiliza, Wakristo wamepigwa na taarifa. Kuna wengi hapa mmeambiwa hamtafaulu shule, hutafaulu kukaa na mume wako, hutafaulu kuolewa, utakuwa mtu wa kutangatanga. Sikiliza, unaporuhusu tu wasiwasi umeenda. Unaporuhusu mashaka, Yesu anasema heri asiye na mashaka na maneno yake. Wangapi wamewahi kusimamia kitu na kikawa nyumbani? Umewahi kusimamia jambo lako likawa?
Unajua, moja ya watu ambao hamjielewi, nitafundisha sana Jumapili sana, nitaingia Jumapili, ni masomo ambayo nayapata usiku sana wa manane. Katika kukua, Yesu alisema, nagusa tu halafu narudi. Yesu alisema, nina wanafunzi 12. Nataka nikutazamishe maana ya mwanafunzi ni nini. Alafu hapo hapo akawaambia wale wa jamaa tena, wanafunzi wale wale, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, sio walokole wangu, sio Wakristo wangu, wana. Mwanafunzi ni mtu wa namna gani? Kama kuna mtu anaweza kuniambia. Mfuasi. Makofi juu. Mwingine? Mwanafunzi ni mtu wa namna gani? Ili turudi kwenye somo, ili ujue wewe uko wapi. Mwanafunzi, jibu basi. Mwanafunzi, kwani hujaenda shule? Mungu wa Israeli, hujawahi kuvalisha hata mtoto wako shule basi? Kama hujabahatika wewe kwenda darasa la chekechea, hujawahi kumvalisha na mabegi, huyo anaitwa nani? Okay, mwanafunzi maana yake ni Tiki. Makofi. Mwanafunzi ni mtu wa namna gani? Unakwenda vizuri, unajibu vizuri. Na mimi napiga makofi, unajibu vizuri. Twende. Mwanafunzi ni mtu wa namna gani? Nataka nikiingia kwenye show, yaani mtu atasema sitaka niogope. Unarudi pale, nijapopita katikati la uvuli wa mauti sitaogopa, maana mimi ni mwanafunzi halisi. Twende, mimi sitakuzuia. Twende, mwanafunzi ni mtu namna gani?
Mwanafunzi ni mtoto.
Ni mtoto. Ni mtoto.
Ndio.
Na wewe ni mtoto wa Yesu ndio?
Ndio.
Okay, piga makofi, amepata. Amepata, amepata. Hakuna kukosea humu ndani. Anayekosea ni shetani tu kuja kukukaba. Twende. Mwanafunzi ni mtu wa namna gani? Sasa najibu mimi jamani. Walimu hamjui? Walimu ni wangapi huko waliofanya walimu? Namjua mwalimu huyu hapa, mwalimu mwingine, mwalimu simama, walimu simama. Haya, madaktari wasimame. Twende. Madaktari wasimame. Nauliza, mpaka wewe ni mwalimu, mpaka umekuwa daktari, ulianza kuwa nani? Mwanafunzi. Haya, nijibuni basi. Nimeshatoa jibu lakini nimelipinda pinda. Twende madaktari nijibuni na walimu. Mwanafunzi ni mtu namna gani? Nendeni mkawafanye mataifa kuwa walokole wangu. Nataka mjibu sasa, kuwa walokole, kuwa Wakristo. Wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa nani? Twende, mwanafunzi ni nani?
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen. Nitarudi kwenye wasiwasi alafu nitakutoka.
Mwanafunzi ni yule mtu anayeelekezwa kitu ambacho hakijui siku hadi siku kwa wakati maalum.
Makofi ya juu kabisa. Na bado jibu, ila wanaelekea, wanakaribia. Mwanafunzi?
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Mwanafunzi ni yule mtu ambaye bado hajamaliza elimu yake, bado yuko kwenye mafunzo.
Mwanafunzi ni?
Ni yule mtu ambaye bado hajahitimu elimu yake, yuko kwenye mafunzo, anaendelea kufundishwa siku hadi siku.
Amina, maana nikikujibu utakata tamaa. Amina, piga makofi. Nikikujibu mimi utakata tamaa. Mwanafunzi.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mwanafunzi ni mtu yeyote yule ambaye yupo tayari kufundishwa kitu asichokijua hadi akijue kwa wakati atakaokuwa ameujua.
Haleluya. Nikijibu kila mtu alete sadaka hapo. Amepata, amepata, mpigie makofi, amepata. Kila mtu alete 10,000 hapa nikijibu. Twende.
Maisha ya Yesu.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mwanafunzi ni yule ambaye Amefundishwa kiroho, ambaye anakuja kutuongoza na sisi huku kuwa mtumishi au kuwa mainjilisti.
Amina, makofi. Mengine tena, mwanafunzi sema hehe, haujasema na sisema. Mwanafunzi ni mtu ambaye anahama darasa kwenda nyuma. Nimeongea hivyo ili ujue sasa. Mwanafunzi ni mtu au mtoto, mnavyosema mtoto, anayehama darasa kwenda mbele kila. Kwa nini mnasema mnajibu majibu hayo rahisi? Kwa sababu wanafunzi wa Yesu hawakai kila mtu darasa lake. Wa darasa la saba hapa, chuo kikuu ndani hapa, halo, asiyesoma hapa, ambaye ana vyeti hapa. Mwanafunzi wa Yesu ni yule ambaye imani yake inakuwa kila. Kama ni kweli mtu mwenzako haifai. Kama ni kweli. Hivi nimejibu vizuri? Wapo anasema nimejibu vizuri. Sikiliza. Tunakaa humu ndani. Kuna mtu jirani yako umjui. Hapo ulikaa naye. Umjui darasa lake ni gani? Ila katika kupokea sasa. Wanakwenda kujulikana ni wa madarasa gani wakati wa kufanya kazi sasa ile hapo ndio wanaenda kujulikana. Watajitenga wale wasio na taa mafuta. Hapo hujui umekaa na tajiri wa namna gani? Hapo hujui umekaa na msomi wa namna gani? Sio msomi wa shule chuo kikuu, msomi wa shule ya kiroho. Sema amina. Ninaposema hivyo kwamba darasa lako ni lipi, tutakwenda kujua kwenye test. Maana tunataka kujaribu watu wa kwenda kuchukua magari. Tutakujaribu watu ambao wanakwenda kuchukua ndoa zao. Halo, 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 halo. Haujanielewa. Tunataka kujaribu mtu ambaye atapona ukoma hapa. Huyo mtu anayepona ukoma saa hiyo hiyo sio darasa lako. Huyo mtu ambaye anapona kansa, anapona upofu, maana wewe una macho, sio darasa lako. Huyo mtu ambaye anakwenda kuchota leo sio mtu unayefanana naye. Wangapi wanasema lazima leo siache? Badilisha darasa sasa. Badilisha darasa. Hakikisha darasa lako unabadilisha. Kwamba mimi ni mwanafunzi wa Yesu na wanafunzi wa Yesu ni kukua. Nipate huku mwingine amen. Nipate mtu mwenye hasira upande huu tena amen. Nipate mtu mmoja hapa amen.
Amen.
Nipate tena hapa amen.
Amen.
Nipate hapo jirani yako amen.
Amen.
Halo. Mtu ambaye hakui kiroho ataonewa sana na mapepo. Naongea sasa, mtu ambaye hakui kiroho ataonewa sana na shida za dunia hii. Ataonewa na shetani mno. Mtu anayekuwa ni mtu ambaye shetani anamuogopa kuliko kitu kingine. Wangapi wananielewa? Wangapi wamenielewa? Sasa niulize, wewe ni mtu unayekuwa au ni mtu unayedumaa?
Au ni mtu unayerudi nyuma? Eh? Wewe ni mtu nikitamka gari kweli unaona picha ya gari? Tunarudi sasa kwenye taarifa. Taarifa mbaya ulizo nazo zimekufanya wewe umekuwa dhaifu sana. Moyo ndani ya imani ndiko kunakotoka chemchemi Moyo ukiwa umekufa hauuawi na fimbo wala risasi, unauawa na taarifa mbaya. Sikusikia mwingine anasema point, ni mmoja tu. Na niseme nisikie useme point kweli ni ya kwako hiyo. Sisikii. Ukiona mpaka unasinzia kanisani, chembe chembe za uhai. Wanasema kahawa, wanasemaje? Ni kabila gani? Ote. Kikuyu wanasema atire. Masai wanasema meti. Yaani meti uhai. Tena. Wewe unaona mtu amekaa tu, hana tena, yaani hata mikono kupiga makofi anakuwa zinaishia hapa. Hazifiki tena, hamna chemchemi ya uhai. Maana yake ndani kuna sumu. Kuna sumu imeua kila kitu. Kwa hiyo nikizungumza utanunua toyo. Unaona toyo kule Sudan, uweze ukaiona Tanzania. Utaiona kwenye TV. Wangapi wananielewa? Nikisema ndoa yako inarudi, unaona tu wenzako wakishuhudia, mara mume wangu akaja, alikuja, alipokuja nikafungua mlango, lakini yako nimekwambia nafundisha kwa dakika chache. Ukisikia mume wako ni mlevi, ulipoanza kumwombea ameongeza spidi ya ulevi, amekuja sasa analala na viatu, unasema hapa ndio imeisha. Kwa nini? Ndani hakuna chemchemi. Kuna taarifa mbaya tu. Kwanza taarifa ulionayo, babake alikufa kwa ulevi. Kwanza alisema nizikwe na chupa mbili za piwa. Hiyo ndio taarifa unayo. Halo.
Amen.
Nafundisha somo kubwa sana, hivi vitu vitakuja kuambia watu. Taarifa ulionayo, mtoto wako wa kwanza alikula madawa ya kulevya mpaka mwisho. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa unatembea nayo. Kwa hiyo unatembea na huzuni tu. Wakiimba Simbali ndio nyimbo unazozipenda. Simbali, unaona kama ndiye anapokea shida. Karibu, yani nyimbo zote za mazishi ndio ziko karibu yako. Ukisikia nyimbo za mazishi ndio unaingia kuhuzunika na wanaokufa. Kuna mahali Yesu alikataa taarifa ya kifo.
Amen.
Yesu hatembei na taarifa mbaya.
Yes.
Yesu hatembei na taarifa mbaya.
Yes.
Anatembea na taarifa ya uzima. Anatembea na taarifa ya uzima. Sijui ni nani leo anataka hizi taarifa.
Amen.
Uko darasa la ngapi? La imani. Hebu sema la juu. Ha? Taa yako ina mafuta. Taa yako ina mafuta. Maana nataka tuwashe. Tunakiwasha leo ndani ya nyumba.
Amen.
Ina mafuta. Ondoa taarifa mbaya. Taarifa ulizo nazo za kwenu, baba yako au mama yako ameshindikana, anarudi saa 6 usiku.
Kwa hiyo jioni hata maombi huna tena. Sasa hivi unasikitika tu, mama yangu amenishinda, baba amenishinda, mtoto wangu amenishinda, harudi nyumbani, analala huko huko, sijui ni mzima. Ukishasikia ukisema sijui ni mzima, tayari umeshakata tamaa. Tayari taarifa mbaya. Hata ukiomba, maana nilihubiri neno la furaha, kama ulikuweko, wangapi walikuweko? Furaha ya Yesu. Mimi furaha yangu
Kuwa na Yesu,
mimi tabia yangu.
Kuwa na Yesu.
Sikiliza, una matisho ndani ya moyo. Huu mwili hauwezi kuzuia matisho. Kinachozuia matisho ni furaha ndani na chemchemi. Kinachofuta mauti sio neno. Lile neno akisomewa mtu ambaye haamini, ana maneno ya uoga, hawezi pokea. Nataka nikusomee mtu mwenye ujasiri leo. Nikusomee gari lako namba. Sikiliza, nakusomea gari yako namba, T namba. Halo, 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 halo. Nakusomea nyumba yako bado haijawekwa namba, maana walipita watu hawakuweka namba wakati hujajenga wala hujanunua kiwanja. Nakusomea namba plot. Come on now. Naongea na mtu ambaye ananielewa leo. Nakusomea namba ya kadi ya ndoa yako. Come on now. Riko boko sababa. Ninakusomea duka, leseni ya biashara. Sijui naongea na wewe. Halo. Huyo ndio channel. Nakusomea cheti chako ambacho kimebanwa. Nakusomea namba. Uko darasa la ngapi? Ha? Nauliza tena, taa yako ina mafuta? Taa ina mafuta? Anayeitika kweli taa ina mafuta, isije ikawa tunawasha alafu hamna mafuta, ikawaka ikazima. Ha? Nataka nikuambie, maneno ulio nayo kuhusu kazi unayofanya imeiua kazi yako, imeua ndoto zako zote. Matisho ulio nayo kuhusu miaka ulio nayo, wanakuambia wewe kwa umri huu huwezi kuzaa. Sara pamoja na kuongea matope, malaika walimwambia Ibrahim, sema na huyo mtu wako, mwambie sisi hatuongeage uongo. Mwambie arudishe mafuta, aweke taa mafuta. Majira kama haya, come on now. Amezaa mwana, anapakata mtoto.
Yes.
Taarifa ya Sara aliambiwa ondoa hiyo taarifa. Ondoa taarifa ukauka ya kutoona siku. Mungu akitaka kukuletea jambo zuri, unayo imani? Unayo imani? Nataka nikusomee noti zitakazokuja. Sikiliza, nasomea chemichemi. Baada ya kufuta neno la kutofanikiwa, baada ya kufuta msoto, baada ya kufuta maneno, baada ya kutoa wasiwasi, na kusomea akaunti yako ambayo itafunguliwa. Halo? Wangapi wa Mungu ndani? Huyo mtoto anayeumwa kila siku anayesema eti anakufa. Sikiliza. Ninakusomea mpaka cheti cha chuo kikuu.
Sijajua kama unanielewa. Wangapi wananielewa? Huyo mume mlevi unayempandisha kitandani na viatu. Najua naongea ujue kabisa. Huyo mume mkorofi amekupiga eneo la jicho mpaka lilikuwa kiwanja chini. Ninakuandikia tabia yake.
Amen.
Ninaandika magari yatakayopaki ya baba, ya mama, ya mtoto, ya na. Halo. Nilikuambia hivi. Wewe unajua taarifa unazotembea nazo. Umeanguka juzi, ukaanguka jana, ukaanguka mwaka jana, umeua, umefanya nini? Una taarifa zako. Sasa hizo taarifa ndizo zinazokujaza miguu mpaka inakuwa nyembamba. Mpaka miguu ya kiroho imekuwa membamba. Mpaka macho yana wasiwasi. Ukiambiwa toa 50,000 unakuwa hivi kwa sababu humu ndani kuna chemchemi ya kufa. Kuna chemchemi ya mauti. Unaona kama itakufa, biashara yako itakufa. Mtu wa kiroho mwenye chemchemi ya uzima.
Amen.
Taarifa ambayo watu wengi wanaogopa hapa. Wengi mpaka jamii yako, taarifa ya kifo. Halo, kiambiwa mtoto wako kafa, mume wako kafa, mke kafa, mauti inajaa. Mauti inakuwa kama inakuja kwako sasa kukuchukua, maana pressure inakwenda juu, ingine inashuka chini, nguvu zinakosekana. Nguvu hazikosekani kwa sababu ya hiyo taarifa. Ni kuna kitu kimeachia humu ndani, kuna kitu kimeachia.
Yes.
Kuna watu mmenyang'anywa magari yenu na manyumba yenu kwa sababu ya taarifa. Taarifa. Tunaweza kukwambia, oh, unajua hii gari limeibiwa. Oh, limeibiwa, leta nikusaidie. Sijui kulisajili, mimi ni ndugu yako. Kumbe ni jambazi wako. Mimi unanunua hiki kiwanja, unanunua, kuna mtu alikufa hapa, alichinjwa kabisa. Mwambie aongezeke na mwingine.
Amen.
Wewe mwenye kuleta taarifa ukitaka kujiongeza, lakini mimi ninamjua. Alimaliza kazi Yesu.
Yes.
Anachukua tatizo anakuambia, unajua toka umevunjika, toka ulivyoanguka, ulipopata zile hasara. Sikiliza, mwambie hasara si juu yako. Acha kujidai. Wewe ni jambazi, wewe ni jambazi.
Yes, yes, yes.
Mwambie hasara na faida, sema zinakaa pamoja. Halo, lazima utingishwe. Kwa hiyo mtu anachukua tu maneno ya kawaida anakutengenezea kitu kinaitwa hatari danger. Kwa hiyo moyo unatembea kwa hatari na moyo unatembea kwa wasiwasi ukiwa unaogopa. Kuna watu wameshaogopa wanadamu, kumbe hao wanadamu hutakiwi kuwaogopa, wakuogope wewe na Yesu wako.
Amen.
Oh, na kuondoa wasiwasi. Kuna Wakristo sasa hivi ni waoga kweli. Kuna mtu akienda kwako atachukua mafuta ya upako, baadaye anamwaga kwenye viti akifikiri ndio anaua uchawi. Uchawi hauuliwi na mafuta, unauliwa na kitu kilichoko ndani.
Yes.
Sema ujasiri.
Amen.
Ungesema Bwana. Eh? Nini? Gari likitumbukia korongoni halijafa, na hata kama limekufa hajafa aliyekupa.
Yes.
Halo? Mtikisiko ukikupata isiwe story ya kukuharibia maisha miaka 5, wakati baada ya tatizo unatakiwa kupiga hela, unatakiwa kufanikiwa. Come on. Inuka, nenda kamwambie mwenzako, mshike mkono, mwambie tatizo lako linakutengenezea utajiri wako. Jaribu lako linakutengenezea utajiri wako.
Yes, yes, yes. Rababa shaka rabubu. Ikaka shaka rabubu. Ibababa shandori kaka shaka.
Mwambie hata kama imekuwa jangwa, iko maji itatobolewa pale.
Yes.
Naongea na watu ambao nimeanza kuongea nao.
Yes.
Mwambie hata kama nyinyi hamuoni, Ndani yangu naona kitu hapa.
Amen.
Naona kitu hapa. Wanaosema naona kitu hapa waseme amen. Yaani umefiwa na mtoto, umefiwa na mama, moyo umekataa kuelewa kabisa, moyo umekataa kwenda na Mungu kabisa. Umepoteza vitu vingi kwenye jaribu lako, mahali unakopitia, tena kwa kukosa maarifa ya kujua neno la Mungu ndani yako, umeangamiza utajiri wako kuliko kawaida. Umeangamiza miujiza yako. Leo nageuka kuwa mwalimu. Jaribu lako limebeba miujiza ya ajabu, lakini ni wale wanaothubutu, wale wenye nguvu, wenye nguvu.
Yes.
Ufalme wa Mungu. Ngoja nikwambie, maana kuna mahali lazima moyo wako, imani yako iwe na nguvu ya kukamata, maana imeng'ang'aniwa. Nasema kamata amani yako, kamata ushindi wako, kamata neema yako, kamata utajiri wako. Kuna mahali ukitaka kufanikiwa panakuwa nginje nginje. Ni kweli? Nginje nginje. Yaani panainama mpaka unasema hapa mtateleza, hata kama ni kwa makalio. Kuna mahali ukiangalia shimo limechimba, unasema natakiwa niruke hapa. Unaangalia unasema bora nirudi kwetu. Sasa kule ng'ambo sasa. Kule ng'ambo sasa.